Hii ni Kikoo Media, nikusihi sana mdau wangu kuendelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila wakati. Ni kukaribishe mdau popote pale ulipo, karibu tukaangazie mengi ya kimichezo ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Tukaangazie wachezaji watano wa klabu ya Yanga ambao hawatakuwepo msimu unaokuja 2025 2026. Karibu na moja kwa moja, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunakuletea. Karibu na moja kwa moja tuianze taarifa yetu. Klabu ya Yanga imetangaza hatua kubwa ya mabadiliko ndani ya kikosi chake kuelekea msimu 2025 2026. Na klabu ya Yanga imethibitisha kuachana rasmi na wachezaji wake nyota watano ikiwa ni sehemu ya mikakati ya maboresho ya kikosi hicho kuelekea mashindano ya ndani na ya kimataifa. Kwa mujibu wa taarifa rasmi kutoka klabuni, wachezaji hao hawatakuwa sehemu ya mipango ya kocha mpya Romain Folz, huku uongozi ukithibitisha kuwa tayari zoezi la usajili la wachezaji wapya linaendelea kwa kasi. Miongoni mwa wachezaji ambao hawatakuwepo msimu unaokuja 2025 2026 ni pamoja na Stephane Aziz Ki. Nyota huyu mahiri kutoka Burkina Faso ameuzwa rasmi akiwa kiungo tegemeo wa timu na kipenzi cha mashabiki, lakini dili lake la uhamisho limekamilika kwenda klabu ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Mchezaji mwingine ni Khalid Aucho, kiungo wa Uganda aliyekuwa gumzo katika eneo la kati, naye hatakuwa sehemu ya kikosi kipya msimu ujao. Clatous Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao hawatakuwepo msimu unaokuja 2025 2026. Star huyo kutoka Zambia ambaye aliwahi kung'ara pia akiwa na Simba, naye ameondoka rasmi ndani ya klabu ya Yanga. Mchezaji mwingine mshambuliaji Kennedy Musonda, mshambuliaji wa Zambia ambaye alionyesha uwezo mzuri msimu uliopita, lakini sasa anaagana na wananchi na mashabiki wananchi. Kiungo mwingine mkongwe ni Jonas Mkude ambaye naye hatakuwepo msimu unaokuja 2025 2026. Kiungo mkongwe wa Tanzania aliyejiunga na Yanga akitokea Simba naye hatakuwa sehemu ya kikosi cha msimu mpya unaokuja 2025 2026. Uongozi wa Yanga umesisitiza kuwa kuondoka kwa wachezaji hao ni sehemu ya mipango mipya ya kuijenga timu imara yenye ushindani wa hali ya juu, hasa kwa kuzingatia mashindano ya kimataifa kama CAF Champions League. Mashabiki wa Yanga sasa wanasubiri kwa hamu kutangazwa kwa majina ya nyota wapya watakaovaa jezi ya njano na kijani msimu ujao, huku wengi wakiweka matumaini yao kwa kocha Folz kuleta mfumo mpya wa kisasa. Hao ndio wachezaji watano wa klabu ya Yanga ambao msimu unaokuja 2025 2026 hawatakuwepo katika kikosi hicho. Tutegemee nini ndani ya kikosi cha Yanga? Kikubwa zaidi ni kusubiri kuona Yanga watafanya nini na wachezaji gani ambao pia watawatambulisha katika kikosi hicho kuelekea kwenye msimu mpya ambao wataenda kufanya kazi na klabu ya Yanga. Nikusihi sana mdau wa Kikoo Media, endelea kuwa na sisi, hakikisha kwamba una subscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea hapa ili usipitwe na chochote. Asante na bye bye.